Kwa karne hizi tulizonazo, vijana wanahitaji malezi kwa hali ya juu ili waweze kuisaidia jamii, waweze kuwa wazazi wazuri kesho, waweze kuwa viongozi wazuri kesho ambao watakuwa na manufaa kwa nchi yao. Kwa hiyo nafikiri hii kupita na kufanya usafi, tumefanya jukumu ambalo Baden Powell alisema tuwe msaada kwa jamii. Tumetimiza kanuni zetu ambazo zinatuhusu sisi za kuweza kufanya usafi wa sokoni hapa, na nafikiri tutatunza mazingira kama tunavyotakiwa kuwajibika kwenye jamii yetu.
Siku ya leo ya kumbukizi ya mwanzilishi wa skauti duniani, wewe kama wewe unaiongeleaje na unashauri nini na unapendekeza nini?
Kwa siku ya leo katika siku ya kumbukizi ya mwanzilishi wa chama cha skauti duniani, kwa mimi upande wangu ninaona jambo tulilofanya ni jema. Tumeweza kutoa huduma katika jamii ambapo tumefanya usafi wa soko, pia tumepanda miti katika eneo la soko. Hiyo itatutangaza kwa watu wengine kwamba skauti wapo na wanafanya vitu fulani, na inaweza ikatuongezea watu wanaotukubali, tukapata wadau wa kuweza kushirikiana na sisi. Kwa ushauri wangu napenda huduma hizi ziendelee kuwepo, sio kwa kuwa ni siku ya kumbukizi ya mwanzilishi wa chama cha skauti ndio tutafanya huduma hii. Iwepo na project hizo zinatengenezwa, hizi programs zinatengenezwa program, tunakaa tunafanya nali kitu fulani, tunafanya kitu fulani, sio lazima hii kitu kimoja, tupo vitu vingi vya kufanya ambavyo vinaweza kututangaza. Kwa hiyo kama katika scout kuna njia nyingi za kufanya scout. Hiyo ni mojawapo ambayo tumeitumia, inaitwa community service. Hiyo tukitoka hapo bado kuna vitu vingine ambavyo tunaweza kufanya kupitia kwa kuzingatia youth program.
Kwa kweli imekuwa nzuri, imetufurahisha pia imefurahisha jamii.
Ndio. Umeshiriki kwa kufanya nini?
Tumeshiriki kwa kupanda miti, kufanya usafi masokoni.
Ndio. Na wewe kwa ulivyoona wanajamii wameichukuliaje? Wamefurahi, wamenuna?
Kwa kweli wanajamii wameichukulia vizuri, wamefurahi sana.
Asante, nakushukuru.
Asante.
Nadhani sasa hivi watakuwa wanaruhusu wanafunzi kwenda kwenye mafunzo ya skauti, alafu jamii hivyo tulivyokuwa tuchukulia ni tofauti na vitu ambavyo tulivyovionyesha hapo, kama kufanya usafi tumefanya. Kwa hiyo jamii imetambua kwamba kumbe skauti wanafanyanga kazi hizi na hizi.
Kwa kweli kwanza inabariki, alafu cha pili ni mfano mzuri kwa jamii. Tunafanya ni kumbukizi yetu ndio, lakini ni msaada kwa jamii na inajenga ushirikiano kati ya sisi na jamii inayotuzunguka. Kwa mfano leo tulivyojitolea kufanya usafi, jamii inaona mchango wetu kama scout, lakini inabadilisha mtazamo pia. Kuna watu wanaotazama scout kwa mtazamo mwingine ambao ni hasi, lakini ukiona tunaingiliana na jamii kama hivi kusaidia shughuli za kijamii kwenda mbele, inabadilisha mtazamo wao.
Kwa kweli kilichofanyika ni kitu kizuri sana sana, napenda kuishukuru sana. Napenda sana kuishukuru sana kamati nzima ya wilaya na mji pia imejipanga vizuri kuhusu swala la skauti. Na Geita pia tumewakilisha vizuri, tuko vizuri. Napenda kushukuru sana kwa hilo.